Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea nje. Kwa hiyo aende akaendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa baadaye nitafanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.
Mahali hapa leo wametamalaki, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu.
Yaani nakuwa na moto rafiki yangu aliofariki anajifungua, kuwa niko naye au saa nyingine ananijia.
Usubiri. Kuna rafiki yako
Ndio.
alikufa anajifungua.
Ndio.
Na namna gani amefariki?
Anaelekea mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Ndio.
Alikuwa anajifungua wapi?
Seketule.
Akafa.
Ndio.
Sasa wewe unamuota mko wote.
Ndio.
Na ukiwa umelala unamuona. Au mnakuwa mnakaa mnafanya nini?
Yaani namuota ananijia, tunaenda wote, tunatembea wote, na kuwa naye muda mwingi yani.
Na wewe sasa kwenye mimba yako inakuwa na shida gani sasa baada ya kuota hayo?
Nakuwa tunasikia tumbo linauma, mara zito, pia na damu haiongezeki, inashuka tu kila siku.
Na wewe una mimba yako ina umri gani?
Miezi 9 sasa hivi imeshafika.
Sasa yule jamaa, huyo dada, huyo alikuwa rafiki yako.
Ndio.
Rafiki yako kivipi labda?
Tukawa tunasoma wote, tukawa tunakaa naye nyumbani kwetu, yaani rafiki yangu wa karibu.
Sasa kwa nini unaogopa kukaa naye? Labda aliko ni pazuri. Anaambia njoo tukae, kuna wewe ulikuwa unazaa huku. Wewe unakimbia. Sasa mlikuwa marafiki mno.
Ndio.
Sasa hivi unalia. Unaogopa kwenda? Hii wewe ni mnafiki. Hii analia binti yangu. Sasa wewe upendo uko wapi? Wewe akamwambia mpende Yesu sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Anaambia huyu bwana njoo huku. Sasa tunalima mpunga wote huku labda tuna twende Gambush vitu ataki. Alikuwa rafiki yangu, nilikuwa nampenda, tunaishi wote kwetu. Mwanadamu ni mwongo, Yesu tu ndio kuamini. Hataki kwenda.
Sasa yaani nilipobeba mimba ndo namuota mara kwa mara.
Anakwambia sasa binti, wewe kabila gani?
Msukuma.
Sasa hujui mpunga unataka kulima huko. Na yeye rafiki yako Msukuma.
Yeye alikuwa Mmoja.
Mua. Niangalie. Haya rafiki amekukana. Hataki urafiki tena. Wale urafiki umeharibika, anakuwa rafiki wa Yesu. Achana na mtoto wake, achana na tumbo lake, achana na viungo vyake. Amekukana. Yesu naenda chukua binti huyu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Asante Yesu. Achia tumbo. Achia tumbo. Hakuna mauti. Na ifunga kwa jina la Yesu. Power. Bye bye. Out. Out. Kabla lockdown haijakufikia, Malaika wa madhabahu watakuwa wanafanya kazi kwa ajili yao. Sema tuone. Unalisikia? Unalisikia? Ni mauti. We mauti! Mauti tika. Unalisikia? Sasa yule mume wake anasikia inangoroma. Anataka nini shingo vipi? Ila pale msalabani yote alimaliza, alimaliza yote. Wote wote. Hebu angalia. Machozi alikuwa yakitoka kwamba umemnyang'anya rafiki yangu, lakini wewe mtume, koje uone, yaani koje uone. Yesu oye! Kama imesimama Kigoma. Muamshe. Na anajifungua safi sana. Ehe. Sikia huo uzito kama unausikia tena. Unamkana rafiki mpaka rafiki naye analia kule. Tembea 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 usikie mwili wako. Ehe, hapo unajisikiaje?
Nasikia mwepesi.
Mwepesi kweli?
Ndio.
Unaweza kukimbia? Haya, kimbia tu. Bas, bas, bas. Yesu oye! Apite asipite? Apite asipite? Mbunge wa serikali ya mbinguni wa kuteuliwa Yesu Kristo wa Nazareti oye! Apite asipite? Kwa kura ngapi?
Emmanuel Kanisa.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina anaitwa Paulina Po, huyu wa pembeni yangu dada yangu anaitwa Pendo Po.
Karibu Paulina.
Niko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nitaanza nyuma kidogo. Nililifahamu hili kanisa ilikuwa ni 2019. Nilimleta mwanangu wa kwanza, alikuwa anasumbuliwa na mchango. Nilihangaika sana kuhusu dawa mpaka za kienyeji nilitumia, lakini hakuweza kupona.
Alikuwa anasumbuliwa na mchango wa aina, yaani ulikuwa unamsumbuaje?
Nilipokuja, yani tumbo lake lilikuwa linamuuma sana, alafu muda mwingine anatetemeka kichwa au mkono mmoja unatetemeka hivyo hivyo na mguu mmoja unatetemeka hivyo hivyo.
Ndio. Alikuwa na umri gani wakati unamfikisha hapa?
Basi alikuwa na mwaka mmoja na miezi miwili.
Ndio.
Basi nilipomleta hapa akaguswa na mtume wa Mungu akawa amepona.
Sifa na utukufu ni kwa Mungu. Ehe.
Nikaendelea kusali hapa, nikawa muumini wa kanisa la Mtume Paulo. Sasa kwa hii Baada tu ya kuipata, ilipofikisha miezi 2 nikaanza kuona damu. Nikaenda hospitali wakanipima, wakaniambia mimba ipo, lakini hiyo damu huwa inatokea mara nyingi kwa wajawazito, sio kwamba ni kitu cha ajabu. Wakanipatia dawa pia wakanichoma na sindano, ikawa imekata. Ila wakaniambia nikimaliza zile dawa ikaendelea kutoka, nitakuwa mtu wa kutumia dawa dawa mpaka siku najifungua. Mimi nikamwambia nitaenda kutumia tu hizi, ikishindikana nitaenda kanisani. Akaniambia haya basi. Kweli nikatumia zile dawa, zimekaa kama mwezi mmoja zikakata. Baadaye tena zikaanza. Zilivyoanza kutoka nikaja kanisani, nikaonana na mtume, nikamwelezea, akanigusa, zikakata. Hazikurudi tena mpaka muda wa kujifungua umefika.
Mshangilie Mungu aliye hai. Ndio.
Kabla ya kujifungua, ilipofika mimba miezi 8, nikaanza kuota ndoto za ajabu. Kuna rafiki yangu mmoja alifariki, alikuwa anajifungua. Nikawa namuota mara kwa mara, anakuja, natembea naye, yani nakuwa naye muda mwingi. Sasa zile ndoto nilipokuwa naota nikawa nashtuka, lakini naendelea tu. Siku moja tena dada akaniambia, wewe mbona nimeota yani umezungukwa na watu wengi afu umevimba mwili mzima, uko hivyo hivyo na mimba yako. Nikamwambia, mbona mimi kama nakuwa naotaota ndoto za ajabu napokezea. Akaniambia si uende kanisani ukamwone mtume. Yaani nilikuwa mzito kweli, sitaki hata kwenda kwa mtume. Nikawa naota mara nimelala chini, kuna mtu kanisimamia juu, amevaa nguo nyeupe pote. Hasa nashtuka. Ikafikia hatua nikawa nakosa amani. Nikawa najihisi tumbo gani tena naweza nikafa. Nikaendelea kukaa hivyo hivyo. Siku moja nikasema ngoja tu niende kanisani. Nikaja kanisani, nikaonana na mtume, nikamuelezea. Baada ya ibada akanigusa. Kwanza nikarudi nyuma kidogo, pia na damu. Nilikuwa natumia dawa, yani damu haiongezeki, ilikuwa inachezea 8 9 8 9 mpaka nakaribia kujifungua, iko vile vile. Hata zile dawa zikanichosha, nakunywa dawa za hospitali, nakunywa dawa za hizi mitishamba, lakini bado haiongezeki.
Ndio.
Nikaja naye nikamwambia na hilo, aliponigusa tu hiyo siku nilipoenda kupima nikakuta imefika 12.
Mshangilie Mungu sana.
Basi na hiyo siku akawa amenigusa kuhusu huyo rafiki yangu ambaye nilikuwa namuotaota na ananijia mara kwa mara. Nikaa tumbo lilikuwa linakuwa zito, hiyo siku nikawa najisikia mwepesi mwepesi. Yaani muda mwingine nilikuwa hata nikilala niko mzito, hata kunyanyuka, yani viungo vyote vinauma.
Ndio.
Basi baada ya kunigusa mtume hivyo nikakaa, siku za kujifungua zikafika. Uchungu ukaanza, unakuja unakata, unakuja unakata. Ilikuwa mida ya usiku, ulianza usiku. Nikavumilia hivyo mpaka asubuhi. Imefika asubuhi tukaenda hospitali. Nikamtumia kwanza message mtume. Nikamwambia baba, mimi najisikia uchungu lakini unakuja unakata, unakuja unakata. Nikamtumia message nikaondoka. Nilipofika kule hospitali wakazuia, hawataki simu. Nikaingia mle tu wakanipima, mimba ilikuwa imeshafika sentimita 7. Lakini uchungu ukapoa kabisa ukaisha. Basi wakaanza kuniambia endelea kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi. Nikawa nafanya mazoezi mle, uchungu unakuja unakata, unakuja unakata. Baadaye wakawa wameniwekea drip. Wakaniwekea drip ile sijui kwa nini sijui. Baadaye ya pili wakaniambia ngoja tukuwekee tu drip ya uchungu, wakawa wameniwekea huku drip nyingine na huku nyingine. Pia wakaniwekea na mpira wa mkojo, wakadai kwamba eti mtoto hataki kushuka sijui kwa sababu ya mkojo. Kwa hiyo tukiweka huu mpira itakuwa vyepesi mtoto kufanyaje kushuka chini. Wakaniwekea huo mpira na kuna limashine lingine hivi wakalipitisha hapa tumboni, hata sijui ilikuwa linalia tu kingola kingola hivi.
Ndio.
Wakawa wameliweka upande huu. Nikaa pale sasa, uchungu unakuja hivyo hivyo, unakuja hivyo, wameniwekea maji lakini unakuja tena unapoa, unakuja tena unapoa. Yule nesi akaja akasema, wewe mbona uchungu wako haukolei? Nikamwambia mimi sijui.
Amefungua ile drip yakaanza sasa kudondoka mengi mengi. Nikaanza kusikia maumivu makali
Sana yani. Basi akaanza kuniambia usitikisike, wewe kaa hivyo hivyo tu. Nikamwambia naumia mno. Akaniambia jikaze. Basi masaa yakaendelea kwenda, akaendelea kwenda, ile drip ikakaribia kuisha,
Aha. Ndio.
sijui ile nyingine ikawa imeisha, akaja kunibadilishia. Nikaendelea hivyo na uchungu, nikaendelea hivyo na uchungu, maumivu makali. Nikaanza kumuita Mungu, Mungu nisaidie, nipunguzie maumivu.
Ndio. Ukaendelea kumwita Mungu aliye hai.
Nikaendelea kumuita Mungu wa hii madhabahu. Basi nikamuita hivyo, mwisho wa siku nikawa nimebahatika nikajifungua.
Nikaanza
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Nilipokuja kujifungua akampima, yule alikuwa amezidi point 1, alikuwa na 4.1. Mimi akanihudumia pale, baadaye akawa amemaliza akaniambia haya, jiandae uende ukaoge. Akaondoka. Kule leba nilikuwa nimebaki peke yangu. Nikashuka kitandani sasa nijifunge nguo niende nikaoge. Ile nashuka tu pale nikaanza kusikia kizunguzungu. Nikakaa kwenye ile ngazi. Baada ya kukaa pale, yaani nikawa nahisi kama vile naishiwa nguvu, sioni vizuri. Nikamuita nesi. Nesi asikii, nesi asikii. Kadri ninavyozidi kuita, sauti yangu inaenda inashuka. Baadaye kuna nesi mmoja akapita, nikaita tena nesi, yule akawa amesikia, akaja. Kitendo tu cha kufika pale, mimi tena nikaa sasa, yani alipofika tu nikawa kama nimepoteza fahamu. Nikaa tu nasikia kwa mbali, akaanza kuwaita manesi wenzake, njoo, njoo na kiti, ile wheelchair. Akaja nacho. Wakafika wakanikusanya, ndio wananikalisha. Sasa sijui tayari nilikuwa nishafumba macho. Mimi nikawa nasikia ananiambia usifumbue, usifumbue. Nikaogopa. Sasa kwa nini ananiambia nisifumbue macho?
Ndio.
Basi nikaendelea kumsihi Mungu, namuomba, namuomba, namuomba. Wakanifikisha huko walikokuwa wananipeleka, sijafungua macho. Akaniambia usifumbue kwanza. Wakanilaza kitandani. Wakaniambia pumzika hapo kwanza kama dakika ngapi hivi, ila usifumbue macho. Kaa hivyo hivyo tu. Sikufungua kweli. Nimekaa pale kama dakika ngapi zikapita hivi, akaja, unaendeleaje? Nikamwambia hamna, mbona najisikia vibaya. Nikamweleza. Nikamwambia nenda kule leba kwenye begi langu kuna kadi ya kanisa kwenye kazipu kadogo niletee, na maji ya baraka nilikuwa nimeshatumia ibaki kidogo. Nikamwambia kaniletee na yenyewe. Akaniletea yule nesi kweli. Aliponiletea nikaanza kunywa huku naomba Mungu, na kunywa huku na ile kadi nikachukua na yenyewe nikaweka kifuani. Yule nesi mwingine akamuuliza, kwani anafanya nini huyu? Yule mwingine akamwambia mwache, anasali inavyoonekana. Nikaendelea kusali hivyo mpaka
Kwa hiyo ulipokuwa unakunywa hayo maji unamwomba Mungu, ulikuwa unasema nini? Yani tunataka tujifunze katika ushuhuda wako.
Nilikuwa namwambia Mungu, mimi sitaki kufa sasa hivi, sijalizika kukutumikia. Huku nalilia na wanangu, nataka niwalee malezi ya Kristo ya kupendeza wewe, sitaki kufa.
Ndio.
Basi nikawa nalia hivyo. Baadaye nikamuuliza yule nesi nijimwagie na kichwani, maana kichwa yani kilikuwa kama hakieleweki. Akakataa, akasema utahisi baridi sana, wewe kunywa tu hivyo uombe. Kweli nikanywa tu, yakawa yamebaki kidogo yakaisha. Nikabaki na ile kadi nikalala nayo kichwani. Sasa nikalala, nilikuwa nahisi nipitiwe usingizi. Nilikuwa naomba omba hivyo mpaka nikalala. Baadaye nimekuja kushtuka sasa, nikaa nimeshapata nguvu nguvu kidogo, akaniletea chakula nikala.
Kwa mtazamaji wetu unayetutazama kupitia Mtume wa Mungu aliye hai kwenye ukurasa wetu wa YouTube na unayetutazama kupitia Rabi TV, hizi ni kadi maalum ambazo zinavuviwa zinatolewa na Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi pale Roho wa Bwana anapokuwa amemwelekeza. Dada huyu anasimulia tu maajabu na uweza wa nguvu ya Mungu kupitia kadi hiyo maalum iliyovuviwa nguvu za Mungu.
Tuendelee.
Basi nikapumzika pale, ilipofika jioni mida kama ya saa tuseme saa moja, saa moja sasa hivi jioni usiku. Tukahamishwa pale,
Tutoke pale tuende kwenye vyumba vya kupumzika sasa, maana pale tulikuwa kwenye maangalizi kwa watu ambao walikuwa hawako imara vizuri baada ya kujifungua.
Ndio.
Tukahamishwa pale tukapelekwa. Sasa tuko kwenye lifti. Nikaanza tena kujisikia na banana mle. Mbona kama sipumui vizuri, yani naona kama ile hewa ya mle hainitoshi. Alafu tunapoenda vile kufika juu, kabla hata hatujafika tunakoenda, lift ikakwama. Yule nesi akasema, nini tena hiki? Ngoja tu turudi. Tukarudi, nikamwambia mimi najisikia vibaya mno, akanikalisha chini, akaniambia wewe kaa, tuko watatu, wazazi watatu na watoto wetu watatu na yeye nesi.
Ndio.
Akanikalisha akaniambia kaa chini kwanza. Nikakaa chini, nasikia kizunguzungu kikali, mara naona giza. Akanikalisha chini. Tumefika kule, sasa amesema tutoke tena, akabonyeza tena turudi juu. Tukarudi tena, kufika tena ikakwama tena kwa mara nyingine. Akasema basi tutoke tu sasa hivi tusirudie tena kubonyeza. Kwa hiyo tulipofika mle chini tukatoka. Baada tu ya kutoka tena nikaishiwa nguvu hata za ku move hata kidogo, kutembea kidogo tena. Wakaniletea tena kiti wakaniweka. Wakanikokota tena hivyo hivyo mpaka kitandani kule. Nilipofika kule nikapumzika kidogo, imeshafika saa usiku kwenye mida ya saa 3 hivi.
Ndio.
Nikaona tu nimpigie mtume. Nikachukua simu nikampigia baba. Kwanza nikamwomba Mungu, nikimpigia Mungu mtume mfanye awe karibu na simu anisikie, nimechoka kujiombea mwenyewe. Kweli nikampigia mtume akapokea.
Ndio.
Nikamwelezea pale, akawa ameniombea, akaniambia roho ya kunywa damu, akaniombea vitu vingi. Baada ya kuniombea nikawa nimejisikia vizuri, nikalala. Lakini kufika usiku, yani amani inaisha, yani nikawa natamani hata niondoke muda ule ule usiku pale hospitali, sijisikia amani
Uondoke uende wapi sasa? Ulikuwa unatamani kwenda wapi?
nyumbani.
Kwenda nyumbani. Ehe.
Basi usiku huo nikaomba, nikawa naomba hivyo, mtu ameshanigusa ameshaniombea hivi na hivi, na yachukua yale maneno na mimi naomba sitaki. Baadaye ikafika asubuhi kweli tukaruhusiwa, nikawa tu vizuri, tukatoka. Nimefika nyumbani, nimekaa kama hiyo siku usiku, tumbo linauma, tumbo likawa linauma sana.
Ndio.
Nikawauliza, wakaniambia wengine huwa wako hivyo, wakishajifungua tu tumbo huwa linauma mpaka mtoto akatike kidogo.
Aha.
Nikaa nakunywa dawa za maumivu ndo napata kuishi, kwa sababu yani maumivu yalikuwa makali hayavumiliki.
Ndio.
Basi nikaendelea kunywa hizo dawa nikakaa kama siku 3.
Ndani ya hizo siku tatu ulikuwa unaendelea kunywa dawa na maumivu ya tumbo pia yapo au yalikuwa yanaisha?
Nilikuwa nikinywa hizo dawa za maumivu sisikii, lakini nikiacha tu nasikia. Akawa amenirudisha, akanipeleka hapo Sabato. Nikaenda nikapimwa, labda kama kuna uchafu ulibaki. Wakaniangalia wakasema hamna, mbona tu yuko vizuri, hilo tumbo labda sijui ndio hicho kizazi kinarudi, yeye tu avumilie. Pia walipopima wakasema mbona kama bandama yake kama imevimba. Basi wakawa wamesema waniandikie dawa za kumeza. Nikaa nakunyia dawa hivyo, kaka kama wiki kabisa, lile tumbo likaja likaacha.
Ndio.
Pia nikaa nakunywa damu ya Yesu, naomba hivyo, naomba kama Mungu umenituma haya maumivu siyataki tena. Basi yale maumivu yakaja yakaisha, nikapona, nikawa tu vizuri kama siku zingine, siku za kawaida.
Tumshangilie Mungu sana. Na unapotazama kwenye skrini yako mtoto ambaye ni siku ya kutoa ushuhuda kwa ajili yake, safari ya mama yake mpaka kujifungua, ni huyo anayeonekana hapo akiwa amebebwa na dada wa dada huyo anayetoa ushuhuda, dada Pendo. Mtoto ndio huyo hapo.
Tumshangilie Mungu kwa neema hiyo na baraka hizi za kipekee, ili nasi akatutendee tukapate matunda ndani ya kanisa la Mungu.
Na kufanikiwa mpaka kufikia hapo, maumivu ya tumbo yakakata, ukarudi katika hali yako iliyo njema kabisa. Ni nini sasa unaenda kumwambia Mungu na wana wa Mungu siku ya leo?
Yaani cha kuwashauri labda ni kwa wale wageni, lakini wenyeji kweli, yani sidhani kama kuna kingine cha kuweza kumshauri wanavyoona matendo makuu ya Mungu anayotutendea, pia na mtume wa Mungu anavyojitoa kwa ajili yetu. Ile siku huenda kuna wengine walimtafuta kwa alikuwa ameshachoka, lakini na mimi nikamtafuta, lakini akawa amepokea. Kwa hiyo yani tuzidi tu kumwombea na yeye anajitoa kweli kutusimamia sisi wanakanisa.
Amina. Asante sana. Tunashukuru kwa kuwa sehemu ya ushuhuda wa siku ya leo, kumrudishia Mungu sifa na utukufu. Mungu awabariki.
Amina.
Asante sana.
Vunja, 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 vunja madhabahu ya giza. Vunja, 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 vunja. Wahudumu please. Vunja, omba, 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 omba. Vunja kila madhabahu ya giza. Vunja kila madhabahu iliyokuacha. Vunja kila mahali ulipowekwa. Vunja kila ulikokalishwa. Vunja kila Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunapambana na Yesu. Hebu angalia mama, unamwambia kinachoharibu maisha yangu, nalitenganisha na nguvu ya wachawi, mganga, mizimu. Come out, out, come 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 out. Roho ya maskini, roho ya kutawanya, roho ya kutawanya, chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete, come out. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea. Roho yote ya chuma ulete, ileta roho ya hela, roho ya kuibiwa hela, yale yale. Tunaenda kwa mafunzo, muangalie. Amekuja ofisini, kataka nimfukuze. Angalia kwenye skrini. Alikuja furahisha, akafunguliwa, anasema alipofunguliwa akaenda akasema sijui Kirumba sijui wapi. Kaja amekuja leo na mimba. Nikamwambia wewe ni mke wa tatu, ndio. Ana watoto kidogo imesiwa mme wake. Nikamwambia hata wewe wanakuhitaji na mimba na ndio ukai na mimba wanaichukua. Hicho mimi nasali sijui na sisi wapi huko si wapi. Nikamwambia sasa tukienda ibadani Mungu mwenyewe atajidhihirisha.
Amina.
Angalia sasa. Watu wanapenda maombi, hawapendi kumtumikia Mungu. Kinachowaponza ndio hicho. Mnapenda kanisa, mchungaji suti, anapotembea, mnapenda kununua mafuta, hampendi uweza wa Mungu na nguvu zake. Kinachowaponza ndio hicho. Ndio maana mnajua Mungu alipo, lakini hamtaki kumtumikia. Kama hamtaki kumtumikia, je, mnataka mkalie viti vya nani? Nani alipie umeme? Nani alipie bili za maji? Msimtafute matunda ya mti, tafuta kupalilia mti na kutunza mti. Sema Yesu, nakuita kwa jina lako.
Yesu.
Kama nimeenda madhabahu yoyote ile au kanisa lote ile au sinagogi yote ile, wakanilisha kitu, iwe ni maji. Huyo mtoto amekuja nani? Wamesema angalia mimba, angalia mimba inapocheza kwenye skrini. Yeah.
Tazama kwenye skrini yako mama huyu, jinsi ambavyo tumbo lake, ujauzito, mimba yake inavyocheza, inavyotikisika. Nguvu zote za giza zinatoka sasa.
Sema kama nimekunywa maji au mafuta au chumvi au gogo kwenye madhabahu ya shetani, kama sio ya Yesu, kama hata kwenye goo, sema namtandika sasa hivi. Out! Out! Come out! Flush out! Flush out! Flush out! Flush out! Come out! Come out! Any out! Typhoid! Come out! Come out! Flush out! Flush out! Flush out! Go, weka imani, angalia skrini, angalia mbele, sema chochote kile kinachosababisha madeni, mikopo, mikopo, madeni, sema out, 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 come out, flush out, flush out, flush out, confusion, stagnation, renovation, cancel out, cancel out, cancel out, cancel out, cancel out.
Chochote kile, mikopo, mikopo, madeni,
Roho ya kuzuia kuzaa, roho ya kufunga mimba, roho ya kufunga mimba, roho ya kufunga tumbo, out, out, come out, flush out, flush out, flush out, flush out. Kila aina ya kiu ya pombe, kila aina ya kiu ya pombe, kila aina ya bangi, sema out.
out, out.
Kemea, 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 usitoe mkono.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo watu
Itasaidia walio mzima imani. Ana kesi moja nzito sana na kwenye familia mtakiwa mbeba. Okay. Warekodia alafu mtasaidia. Na wewe kilichong'ang'ania kinaenda kutoka sasa hivi.
Amina.
Kinachoharibu maisha yako kinaenda kutoka sasa hivi. Roho ya ugomvi, roho ya ugomvi, roho ya ugomvi, hasira, mafarakano, sema come out, come out, come out, come out, come out, flush out, mafarakano, mafarakano, roho ya kuchukiwa, roho ya kukataliwa, roho za ugomvi, come out, come out, come out in the name, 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 flush out, flush out, flush out, flush out.
Kamata kwenye koo, kamata kwenye tumbo. Fatisha neno kutoka kwenye kinywa cha mtu wa Mungu. Kila aina ya ugonjwa asiojua Yesu unatolewa nje. Tazama kwenye skrini mama huyu anapoendelea kutapika. Ni maradhi, ni shida. Angalia skrini iliyo karibu na wewe na ujenge imani.
Sema chochote kilicho kwenye damu au kwenye utumbo, kwenye damu au kwenye utumbo au kwenye utumbo mdogo. Hebu angalia kwenye skrini, angalia kwenye skrini. Kama ulikuwa hujaamini jina la Yesu lina nguvu, basi kuanzia leo upige magoti na ufunge, umwambie Yesu, naomba unisamee, dini ilinidanganya, kumbe jina lako lina mamlaka na nguvu. Narudia, ukifika nyumbani wewe mgeni, usiende kuomba tena, bali omba msamaha na utubu. Useme Yesu, ninaomba msamaha, nilikuwa sijui kama jina lako lina nguvu. Nilijua jina lako ni mafuta, ni maji, ni usanii, ni kukusanya hela, lakini kumbe jina lako lina mamlaka na nguvu. Sema mamlaka yote ya mbinguni. Na ongea kama askari, ongea kama askari. Mnapokuwa mnakiwa gombania mafuta na maji, mnafukuzana hapa, fanya hiyo, bandika, fukuzania msalaba. Akili yote kwenye msalaba. Tumeelewana?
Amina.
Mnapokuwa na kiu ya kukaribia upako si mafuta, sasa hivi ubadilishe imani yako ielekee kwenye msalaba, kwamba huyu mtu alinifia, huyu mtu alipigwa wala nini, nimenunua msalaba wake kwa imani. Kwa hiyo sema changamoto yangu yoyote ile siwezi kurudi nayo kwa jina la Yesu. Vifungo vyangu vyovyote vile siwezi kurudi navyo kwa jina la Yesu. Leo ya kuharibikiwa, kila kazi ninayopata nafukuzwa, nasimamishwa. Sema nakujua wewe ni jini, wewe ni shetani, wewe ni maimuna, wewe ni makata, wewe ni subiani. Sema nakusambaratisha kwa jina la Yesu. Uwe chumbani mwangu, uwe kwenye kiwanja changu, uwe kwenye nyumba yangu, uwe kwenye kitanda. Sema popote ulipo makata, popote ulipo subiani, popote ulipo Freemason, sema Freemason, achilia pesa yangu, achilia uchumi wangu, achilia maisha yangu. Sema come out, come out, come out. Madawa, madawa ya mkoba, madawa ya mkoba ya Kenya, ya Nigeria, ya Gabon, ya Tanzania, na itapiga kwa jina la Yesu. Come out, come out, come out, come out, come out. Narudia, kila dawa iliyo mwilini mwako ana Yesu anataka kuondoka nayo, lakini kama unajua mti wa uzima ni Yesu, madawa yote yako chini ya mti wa uzima. Na majina wanayokuita mtaani, alishafilisika, hawezi kuolewa, hawezi kuzaa, unajua yako chini ya jina la Yesu, kwamba kila jina linatiishwa chini ya jina la Yesu. Tuko pamoja?
Amina.
Basi usikubali kuondoka ulikokuja. Sema majina walionitungia, majina walioniita mtaani kwetu, kijijini kwetu, yakanifedhesha, yakaniharibia jina, yakaniharibia heshima.
Majina walionitungia,
Nilianza kuitwa hawezi kuolewa, wa kuharibu mimba, tasa. Sema ee Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Siwezi kununua kiwanja, siwezi kuolewa. Alivyonipa bibi au babu vikanifunga, au nabii wangu au mtume wangu au mchungaji wangu alivyoninywesha au akanilisha, kama sio damu yako Yesu, kamata kwenye koo, sema kamata kwenye koo, sema come out, flush out, flush out. Roho ya hasira, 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 jaziba, kiburi, wewe kiburi, wewe kiburi, come out, come out. Kiburi, kutofanikiwa, kutoendelea, kukataliwa na mume wako, kukataliwa na mke wako. Out, flush out, flush out, command out, command out. Kiu ya bangi, kiu ya sigara, sigara za uzinzi, come out, come out, come out. Amsha mkono wako, sema naenda kukomboa mke wangu au mume wangu ambaye Mungu alikusudia, kama yuko nyumbani au popote pale, au mwanangu anaumwa huko shuleni alipo au anavamiwa, mimi naenda kukombolewa kupitia yeye. Sema mkono wa Yesu. Hey Yesu, kila kibaya katika familia yetu kupitia mimi naenda kutapika. Kamata kwenye koo, sema naenda kutapika, naenda kutapika, sema natapika, natapika kibaya chochote kile ambacho nimemeza, sema kwangu mimi au kwa mwanangu aliye shuleni au kwa mume wangu au mke wangu waliopandikiza nichukie mimi, sema natapika hiyo roho, natapika hiyo roho, natapika hiyo roho, natapika hiyo roho, natapika roho, roho yoyote ile ya magonjwa, dawa, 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 dawa. Tembea, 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 tembea.
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo dawa zote zinatolewa nje, ziwe zimetoka wapi, umenywesha lini, zinatoka nje kwa neno la mtu wa Mungu. Omba kwa imani. Tazama kwenye skrini, tazama madhabahuni.
Si unaamini kwamba Yesu alifufuka? Nauliza, si unaamini Yesu alifufuka na yuko hai? Sasa hofu ya nini? Weka imani, mwambie Yesu, kweli ulifufuka na uko hai. Hebu nenda sema, peleka uhai kwenye biashara yangu iliyokufa, peleka uhai kwenye miradi yangu, kwenye mauzo yangu.
Peleka uhai kwenye biashara yako iliyokufa. Peleka uhai kwenye miradi yako, kwenye mauzo yako.
Ulisema nitakuwa hai na nyinyi mtakuwa hai ndani mwangu.
Sema nitakuwa hai, nitakuwa hai,
Sema kuwa hai kwenye mauzo yangu.
kuwa hai. Natapika, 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 natapika,
Tapika, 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 tapika vinavyotembea mwilini, kinachotembea tumboni, kinachotembea mwilini, kinachotembea mwilini, nachomoa hiyo nyoka, nachomoa.
Shetani unaabudu madhabahu ya Freemason, lazima mkono wa Bwana ukomboe yeye aliyekomboa na Israeli. Sema Yesu mwana wa Daudi, uliyekomboa na Israeli kutoka Misri, sema leo hii nitoke kwenye kinywa cha nyoka. Sema wewe nyoka unayekula biashara yangu,
Wewe nyoka unayekula biashara yangu,
sema wewe nyoka unayekula biashara yangu, nyoka.
wewe nyoka unayekula biashara yangu.
Hebu wageni wa leo wote tokeni nyuma, simama laini ya mbele. Toka nyuma, simama laini ya mbele.
Wageni wa leo wote,
Alafu wekeni imani kwenye msalaba. Amini Yesu alikufia ili wewe maisha yako yabadilike, na uamini Yesu yuko hai. Sema mwana wa Daudi, Masia, najua uko hai. Nimezungukwa na wachawi hapa nilipo, nimezungukwa na waganga huku nilipo, naomba kuja kwenye nuru. Sema naomba kuja kwenye nuru, naomba kuja kuongea kwa imani. Sema naomba kuja kwenye nuru.
naomba kuja kwenye nuru.
Yesu mwana wa Daudi, nimezungukwa na magonjwa, nimezungukwa na maumivu, nimezungukwa na vifungo, Freemason wamenizunguka.
Yesu mwana wa Daudi,
Kuna mchawi wa kijijini kwetu ulisema mwanamke mchawi msimwache aishi.
ulisema mwanamke mchawi simwache aishi, nami nakusihi, sikuwa hivi, familia yetu haikuwa hivi.
Nami nakusihi, sikuwa hivi, familia yetu haikuwa hivi. Sema kwa chochote kile kinachofunika familia yetu, kinachofunga familia yetu, au ni mzimu wa familia, sema jina lako lina nguvu.
Kwa chochote kile kinachofunika familia yetu, kinachofunga familia yetu,
Sema chochote kile ambacho ni mapenzi yako kibaki mwilini, ambacho sio mapenzi yako, sema natapika kwa jina la Yesu.
chochote kile ambacho ni mapenzi yako kibaki mwilini, ambacho sio mapenzi yako, natapika kwa jina.
Out, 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 come out, come out, flush out, flush out, flush out. Roho ya hasira, roho ya kutofanikiwa, chuma ulete, roho ya ndoto chafu, masturbation, fly out, fly out, fly out, fly out, go out, come out, come out, come out, come out, come out, set back out, set back out, set back out, come out. Kwa jina la Yesu.
Kutumikia.
Yesu mwana wa Mungu, nipiganie, nitetee, nitawale, nisafishe.
Yesu mwana wa Mungu, nipiganie.
Ametokea wapi?
Huyu mama kwenye kamera ametokea wapi?
Natokea Leo.
Mmekuja wote.
Ndio.
Roho ya kukataliwa na watoto. Mwamshe mama. Mlete tena. Mlete mama. Wewe shida yako nini? Na?
Shida yangu naumwa upande mmoja.
Toa sauti, toa sauti.
Shida yangu naumwa upande mmoja kuanzia kwenye bega hivi mpaka kwenye goti hapa.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. In Jesus name. Simama.
Mshangilie Mungu.
Unaitwa nani mama? Unaitwa nani? Hebu toa sauti basi.
Naitwa Mwanahamisi.
Mwanahamisi.
Ndio.
Nisikilize basi. Kama huo mkono uko unakuuma, nyosha mkono hivi. Tikisa. Shusha. Unasikia shida tena?
Hapana.
Mpe Mungu sifa.
Lakini nataka kukupa sharti moja. Nakupa sharti, umeponywa kwa neno la Mungu na jina Yesu, na kuomba uache waganga.
Moja. Ndio. Sawa.
Maana nakuona kuna mganga alikuchanja dawa nyeusi.
Sawa.
Mungu akutetee. Mighty name of Jesus. Fire! Record. In the mighty name of Jesus. Giza, bye bye. Bye bye. Mungu akupe nuru. Pokea mwanga. Pokea nuru kwa jina la Yesu. Sasa so, niangalie. Tatizo sio lile ulizokwenda kaburini miaka ya nyuma. Umesikia? Linasababisha usipate mwanamke wa kuoa na wao wanakimbia. No. Tatizo ni mambo ya familia yenu. Kwenu ni wapi?
Ni mzaliwa wa wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza huyu.
Sengerema. Ni mambo ya familia. Na uwezo ukachomoka. Umeshaoa wanawake wangapi?
Huyu ni watatu aliyeondoka huyu.
Ndio kusema nijiue. Ukataka kujiua na azuri ataolewa. Beba hivi hivi. Unajua? Kujiua ni roho. Si ndio? Kweli wanangu wote hawa wote hawa wanakosa kuoa. Mpaka nataka jiue, nataka jiue. Ni spirit, unaona mnakuja hiyo, nataka jiue. Akifunguliwa ataanza kucheka. Hey!
Naendelea vizuri.
Naam?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Kumkimbiaga miaka ya nyuma. Akaona akasema kidogo. Ili so. Maana Mungu kumkimbia saa mkono. Ili Luka 11:24 ifanye kazi. 11:20 ngapi? 24. Haya, nimekusamehe na hapo natoa. Haya, toa. Niangalie. Hapo natoa.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Emmanuel. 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 Anayesema Yesu adumu adumu, amshangilie. Unajua kwa Chadema onye, nasema mimi kama Chadema wakanda. Sasa na kwa Yesu Chadema chini, CCM chini, Yesu juu.
Amina.
Simama.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Brother. Nani? Haleluya. Chukua muujiza ulioshuhudia, nenda kaulilie kupitia muujiza huyo, kwa sababu anayetenda mimi siwezi kutenda. Unamwambia Mungu wa Ibrahimu na Isaka, sijawahi kuona mtu, nafikiri kwenye rekodi pia anayeongea ili kawasaidia. Sijawahi kuona mtu baba anasema tapika, mtu anatapika kwa jina lako. Sijawahi kuona mtu anasema kipofu kuona anaona. Ee Mungu, nimekushuhudia leo na sitakutukana tena wala kukataa. Na kusihi, fanya biashara yangu ione kama nilivyoshuhudia, fanya biashara yangu ione. Kama ninaita wateja wasikii, huyu akasikia leo. Na kusihi wateja kaskazini, mashariki, magharibi, anza kusikia biashara yangu.
Anza kusikia biashara yangu.
Amina.
Huyu anayezuia promotion yangu, anayezuia familia yangu kuajiriwa, awe ni mkurugenzi, awe ni waziri, awe ni rais, leo hii Mungu huyu aliyefanya masikio asikie, nami nasema wewe waziri nisikie, kamishna nisikie, naibu waziri nisikie.
Amina. Amina.
Unasonga mbele kwa jina la Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka.
Amina. Amina.
Jamani, pokea baraka kwa watoto wenu, baraka watoto wenu, baraka katika jina la Yesu.
Amina.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mupapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa lumbar sacral disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa hiyo tutarajia kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.